Na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo ushujaa, maana wewe utakaoridhisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, waangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Mstari wa 8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Amen. Nataka turudie wote maneno haya. Sema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Sema amen. Hebu sema, Bwana anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwangu, bali niyatafakari maneno yake mchana na usiku, nipate kuangalia kutenda sawasawa na yote yaliyoandikwa humo, maana hapo hujasema kwa sauti kubwa, maana ndipo nitakapofanikisha njia yangu na ndipo nitakapostawi sana. Wangapi wataka wastawi sana katika maisha yao? Sijasikia amina ya kutosha. Sijasikia amina ya kutosha. Piga Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Bwana anasema ukitaka ustawi sana katika njia yako, kuna mambo mawili pale. Kwanza, kufanikisha njia yako, yaani popote utakachokifanya kitafanikiwa. Cha pili, utastawi sana. Sababu yake anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali maneno yake tafakari usiku na mchana, halafu uyatende, halafu utafanikisha njia yako. Ukitaka kulima utafanikiwa, ukifanya biashara utafanikiwa, ukifanya kazi utafanikiwa, ukisoma utafanikiwa, ukifanya chochote utafanikiwa. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Ukitaka ufanikiwe, kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Haya ni maneno ambayo Mungu anamwambia Musa. Amen. Na haya ni maneno ambayo leo Mungu anakuambia wewe. Haya ni maneno ambayo Mungu alimwambia Joshua. Na haya ni maneno ambayo Mungu anakuambia wewe leo, mchana wa leo. Yoyote anayetaka kufanikiwa na kustawi katika maisha yake, lazima kwanza asome maandiko, kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwake mchana na usiku. Haleluya. Hebu mtikise mwenzako mkono, mwambie unataka kufanikiwa? Unataka kustawi? Biblia inasema, Mungu anasema kitabu hiki cha Torati, kitabu hiki cha Biblia kisiondoke kinywani mwako, bali utafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa Na yote yaliyoandikwa humo. Kuna watu hawapendani hapa, naona hawajashikana mkono. Sema amina kubwa. Kama hampendani, mpendane kwa jina la Yesu. Sasa hivi nataka mshikane tena mkono, mwambie mwenzako, Bwana anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali maneno yake uyatafakari mchana na usiku, upate kuangalia kuyatenda sawa sawa na yote yaliyomo humo, maana utafanikisha njia yako, kisha utastawi sana. Pia kelele, sema amen. Haleluya. Wangapi wanaamini ya kwamba hili neno la Bwana halijagoshiwa wala halijaongezewa chumvi wala halisemi uongo? Piga Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Naona makofi hayo ni machache, ongeza makofi na vigelegele na shangwe. Bwana anasema, na Mungu anaposema anamaanisha anachokisema. Narudia tena, Bwana anaposema, kile Mungu anasema anakimaanisha anachokisema. Kama unahitaji kustawi, kama unahitaji njia zako zote zifanikiwe, kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Nasikia amen ya kuchoka. Nataka kabla sijaendelea kumwangalia Joshua, amen, nataka nikuonyeshe andiko linalounga mkono maneno haya ambayo Mungu aliyasema. Sasa andiko linalounga mkono ni kitabu cha Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu unaunga mkono maneno haya. Kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi sura ile ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema, sema tena amen. Sijasikia amina ya kutosha, sema tena amen. Haleluya. Anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi katika baraza la wenye mizaha. Mstari wa pili anasema, bali sheria ya Bwana ndiyo ipendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na, sijasikia sawa sawa, mchana na mchana na. Biblia inasema mstari wa tatu, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halitanyauka, na kila tendalo halitafanikiwa, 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 halitafanikiwa. Sema amina ya kutosha, sema amina ya kutosha. Wangapi wanakubaliana na ujumbe huu ya kwamba kila utakalotenda litakwenda kufanikiwa? Ukiuza mkaa utafanikiwa, ukienda shule utafanikiwa, utapata A, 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 A zote. Sema amen. Ukifanya biashara wateja watakuja kwako. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Sijasikia amina ya kutosha. Haleluya! Tuko pamoja. Kama utalima utafanikiwa, kama utafuga utafanikiwa, kama utafungua kanisa itafanikiwa. Kuna makanisa ambayo yamefunguliwa yamesinyaa miaka mingi, limebaki limebanda hapo hapo, kwa sababu hakuna Mungu katikati yao. Neema ya Mungu haiko katikati yao. Unapohitaji kuona neema ya Mungu inatembea, nguvu ya Mungu inatembea, utaona nguvu ya Mungu ikifanya kazi. Biblia inasema lazima cha kwanza usome maandiko mchana na usiku. Sikia amina ya kutosha hapo. Hebu mshike mkono mwenzako mwambie, ala, leo nimegundua siri. Kumbe mafanikio yangu, shike mkono, shike mkono, mwambie kumbe mafanikio yangu yatatokana tu na kusoma na kutafakari na kutendea kazi neno la Bwana.